Ni baada ya kutamatika kwa mechi nzuri kabisa ya Safari Lager dhidi ya Young Africans katika uwanja wa KMC Kinoboi hapa jijini Dar es Salaam, katika eneo la Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Tumekutana bwana na malaika wa Simba. Kule tulikutana shetani wa Yanga, lakini huku tuna malaika wa Simba. Tunataka tuzungumze naye kiuchache tu. E bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo ni poa kabisa.
Unaendelea vizuri kabisa?
Yaani niko vizuri, sio unaniona? Yaani na afya niko bora kabisa.
Hii afya yako siri yake ni, hebu tujuze kidogo.
Asili yake kubwa kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba. Ukishabikia Simba lazima unakuwa na afya iliyo ni bora.
Hii jeuri inaitwa wapi ikiwa mmekosa kombe hata moja kwa msimu uliopita?
Tumekosa kombe lakini mwisho wa siku tumekusanya bilioni 7. Wao wamechoma kombe mpaka sasa na nini?
Wanakuambia kinachoonekana ni mataji, hizo pesa zionekane, inawezekana mkapewa hela za mkopo.
Lakini kwamba hata wao nao pia wamechukua mataji, lakini pia juzi kati wamedai kwamba yani hela zao wanadai. Hayo mataji ambao wamechukua walisema sasa fanyaje? Na wanadai. Maana yake nini? Hata mataji nayo pia ni shida.
Kwa unaweza ukachukua taji usipate pesa, unaweza ukachukua pesa usipate pesa.
Marhaba.
E bwana, tukiachana na hilo la kuchukua pesa na mataji, tunaona usajili wa Simba Sport Club. Kwanza tukianzia hapo, msimu jana amekosa kuchukua taji hata moja, japokuwa amekusanya pesa, lakini pia ndani ya wale ambao wamewasababisha mkakusanya pesa nyingi kiasi hicho, wengi wao wamepewa senki, wameondoka. Tunaona kuna usajili mpya. Jicho lako la kimchezo, jicho lako kama shabiki, jicho lako kama mpenzi wa Simba ni lipi kuelekea msimu unaokuja?
Kwanza lazima kwamba tujikite katika usajili, ni kweli kwa sababu msimu umeisha, Simba kama Simba hatuna taji, lakini pia tumeingia fainali ya shirikisho hatukubahatika kubeba. Kwa hiyo maana yake ni kujiandaa kwa msimu mwingine. Msimu unaokuja tunawaza sio kuingia fainali ya shirikisho, tunawaza kuingia fainali ya klabu bingwa ili ikiwezekana tuweze kuchukua fainali, maana sisi tunaenda kwa hatua. Hatuendeni tu kama gari ambalo limefeli breki. Sisi tunaenda kwa hatua. Tumeingia fainali huku tumefeli. Msimu unaokuja 25 26 tunaingia fainali ya barani Afrika.
Kuna usajili ulifanyika mwaka jana kama sio mwaka juzi wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga. Iliwauma kweli mashabiki wa Simba na wengi wakasema atafeli, lakini bahati nzuri akaendelea kufanya vizuri. Msimu huu kuna tetesi kwamba Zimbwe Junior anaweza akatimka kutoka Simba kwenda Yanga tena. Unaona hili ni pigo kwa Simba ama pengine nafasi tu ambayo umetamani kumwachia Zimbwe aondoke kisha maisha mengine yaendelee?
Kwanza sisi hatuna pigo kwa sababu hatujawahi kumuuzia Yanga Afrika mchezaji kijana. Kila mchezaji ambaye anaenda Afrika ni yani ashakuwa mzee. Sawa, ukiangalia katika hesabu zako wachezaji wote ambao wametoka Simba kwenda Yanga ni tayari wamecheza mpira wote umeishia kwenye klabu ya Simba. Pale waenda kupumzika. Sio, umenielewa vizuri? Yaani mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga Afrika anaenda kupumzika. Maana yake ile ni sehemu ya wastaafu.
Relax inaitwa hiyo.
Marhaba. Wewe mwandishi wewe utakuwa na D mbili wewe.
Bwana, kwa hiyo unataka kusema kwamba Zimbwe akienda Yanga maana yake Zimbwe tayari ni mzee, hakustahili kuwepo Simba tena kwa wakati huu.
Na ndio maana kama angekuwa bado kijana, kwa heshima kubwa ambayo alikuwa nayo pale Simba Sports Club, kama kuchukua mataji ya Simba amechukua sana. Ameshachukua yeye akiwa na captain ni mara 4 mfululizo. Sawa, lakini bado makombe mengi amechukua pale. Maana heshima kutoka kwenda Yanga Africa. Na ndio maana mpaka anafikia hatua anatoka anaiacha Simba, maana yake tayari kwamba ukimgusa pale ana miaka takriban ya 37 hivi. Kwa maana yake nini? Kisoka tayari ameshaisha. Lakini light kama naomba kusema light kama angekuwa kijana asingethubutu kutoka. Anaenda Yanga Africa wakimchukua si washangai Yanga. Ile ni sehemu ya kwenda mapumziko. Si maadhuri eh? Au kwa jina lingine kwamba ukishastaafu nenda kafuge kuku. Kwa pale anaenda katika mifugo. Wako wengi wameenda pale. Hata Mkude alienda pale wakati tayari ameshastaafu. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Ila mchezaji kama mwingine kama Mpanzu au Ngariba wanavyosema kwamba atamchukua, hiyo ni ndoto ya Bunuwasi.
Bwana Malaika wa Simba, tunaona kwamba usajili unaendelea, lakini upande wa pili wanaendelea kuonyesha wachezaji wao ambao wamewasajili, mfano kina Conte ambao wametambulishwa rasmi, tumewaona wakipostiwa na wengine ambao wamepostiwa. Simba hatujaona mchezaji yote yule ambaye amepostiwa kigeni ambao tunaweza kusema tuna evidence juu ya huyo. Je, hili halikutia wasiwasi wewe kama Malaika wa Simba kuona kwamba pengine Simba bado kuna changamoto kwenye upande wa usajili?
Kwanza siku zote unaambiwa mkubwa huwa hanaga papala, ila kijana au mtoto ndo anakuwa na papala. Simba Sports Club ni klabu kubwa, haifanyi mambo kwa miemko, haifanyi mambo kwa papala, hawakurupuki. Si mwadhuri? Na ndio maana sisi tunafanya usajili wa kiutuzima. Alafu game msimu ukianza tutajua kwamba nani kafaulu mtihani wake. Yaani mchezo huu ni mchezo wa kiutuzima. Maana tumeshazoea kwamba kila usajili ukifanya makelele yawe mengi. Simba tulikosea msimu uliopita. Tumefanya usajili mkubwa ambao Tumeweka brand kubwa. Msemaji wetu alisema kuna mchezaji anakimbia over SGR. Mwisho siku kawabudo budo kikwetu kule, sisi wengine tunasema ni kibogoyo.
Ndio maana ya budo.
Maana yake angati. Sio maana eh? Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba tumejifunza kutokana na makosa. Na mwanadamu yeyote ambaye asiweza kujifunza kwa makosa ambayo aliyofanya, huyo mwanadamu hawezi kuwa sawa abadan katika maisha yake. Kwa hiyo Simba tumesema safari hii tunasajili kupitia utu uzima wetu, tunatuliza akili, tunasajili kimya kimya, tunanyakua mchezaji, tunamtua pale. Alafu ikikaribia Simba Day, sawa, ndio tunaambia jamani, twendeni Simba Day.
Mkikuta yale ambayo mnatarajia ni tofauti na kile ambacho mtakachokiona, nani atatupia lawama katika hili?
Haiwezekani kwamba kwanza, haiwezekani. Cha kwanza tuko makini sana katika safari hii na tutaki kufanya utani na wala mchezo. Katika miongoni mwa misimu yote ambayo sisi Simba tulikosea kosea, kile msimu huu hatutaki kuachia hata jino, maana tulikosea sana, tumetukana sana. Sasa hivi kwamba hata mtani tukipita hatuna hata hali sawa, wana tusema we. Sasa mwisho wa siku sisi tumekuwa ni yatima. Sasa viongozi wetu wamesema kwamba naam, yatima imeishia hapa. Msimu huu sasa wa 25 26 mtaona balaa zito litakalokuwa.
Kwa maana yake kwamba unaamini kabisa kwamba Simba ya msimu unaokuja 25 26 itakuwa ni moto kuliko Simba ambayo imepita?
Sio moto peke yake, moto umetofautiana. Kuna moto wa kifuu unawaka afu unazima ghafla, lakini moto wa msimu huu utakuwa ni moto wa volcano.
Neno moja la kuambia wana Simba ambao hawana imani na timu yao na wengine wanasema pengine viongozi hawafanyi vizuri katika hili.
Kwanza kuna 6-6 uliona?
Na inatembea tembea hiyo.
Uliona 6-6?
Na hiyo inatembea tembea.
Marhaba, mwandishi uko vizuri sana. Ile 6-6 ina maana kubwa sana. Sisi watu ambao wenye dimbi na kuendelea, hasa mimi malaika wa Simba, ndio tunajua nini maana ile 6-6, usiku 6, saa 6. Maana yake kuna namba mtu pale anaingia atakayecheza namba 6 na sio mwingine. Hao ni toa siri.
Hebu toa bwana.
Nikitoa siri nisikia kama nitasemwa. Yaani naogopa ningetoa siri nitasemwa.
Unaogopa kusemwa?
Bosi zangu atanisema bwana. Za chini chini.
Tunongoneze.
Basi nanongoneza. Ile naomba kwamba sauti iwe chini. Faisal Toto anaingia Simba.
Bwana, la kweli hilo?
Sio kweli. Ni 100%. 100%.
Lakini wanasema Azam wameongeza mkataba.
Ile Sasa wakutumie barua ya mkataba ambao kafanyaje ameongeza Azam. Hakuna mkataba wote ambao Azam kaongeza juu ya Faisal Toto. Kila kitu kwetu kipo katika njia. Afu watu hawafahamu kabisa kwamba ile Azam ipo ndani ya mikono yetu. Azam hawana uwezo sio kutubania, ila wanatumia janja janja kwamba kwa wazuga hawa mabeberu. Kuna mabeberu ambao kazi yao ni kuchungulia. Sisi tunapoenda wao nao pia wakimbilie. Na ndio maana tunatumia mchezo wa kiutuzima. Wanasema kwamba siku zote kwamba mbwa wa kizungu hanaga makelele, ila mbwa koko akisikia kisho hiyo no. Safari Simba Sports Club tunaunguruma kutokana na mchezo wetu. Faisal Toto naibia siri tu hiyo, na kama hataingia Simba mimi hata hadi naweza nikawekea. Alafu baada ya Simba Day mnitafute. Lakini najua kwa siri iliyokuwepo mpaka sasa hivi Faisal Toto ameshamalizana na Simba.
Simba kulikuwa kuna kelele za chini chini kuhusiana na viongozi wake kama mwenyekiti Mangungu, baadhi ya madau na washabiki wa Simba wakisema Mangungu hajafanya kitu kizuri, Simba aondoke, lakini wengine wakisema Mangungu amefanya mazuri. Labda turejee nyuma kidogo katika hili, wewe una imani katika hilo ama ni mchezo wa mpira kufunga mara tano na Yanga?
Nadhani kwamba watu wengi, mashabiki na wanachama wengi wa Simba kwamba wamehudhunika sana na wamekasirishwa kwa sababu ya kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga Africa. Ni kwa sababu za msingi. Nchi hii sisi tuna makombe haya mawili. Tuna kombe la NBC na tuna kombe la kumfunga Simba au kumfunga Yanga. Sasa tumefungwa mara 5 mfululizo, na ndio maana mashabiki na wanachama wengi hawana raha. Mwisho wa siku wanaongea kwa sababu wanaumia, wana maumivu makali. Lakini kila mwanadamu ana makosa yake na mapungufu yake. Mangungu siwezi kumsema sana, ila pamoja na pia kuna maeneo mengi amekosea. Lakini sisi Yanga ukitoa hii mara 5 hii mfululizo, sawa, ukianza kuhesabu kwa nyumba Yanga na Simba, Simba sisi tunachukua kombe mara 4 mfululizo. Waniambie Yanga tulifunga mara ngapi?
Lakini tukirejea papo kwa Mangungu, kwa maoni yako wewe unatamani kuona kipi kwa Mangungu? Mangungu kuna namna